Asanteni sana, lakini sijui kama nitaeleza Swahili kama wewe, nitajaribu pia kidogo. Kwanza nitatoa salamu zangu za rambirambi kwa wakaaji wote wa mashariki ya Kongo ambao wanakumbwa na vita, kwa sababu sasa hizi wamoja kati yao wako ndani ya ukimbizi na hawataweza kupitisha hizi sikukuu za mwisho wa mwaka wakiwa na furaha. Kwa hiyo wapokee salamu zetu za rambirambi tukiwa pamoja nao kwa mateso ambao wanapitiamo. Kufuatana na swali la kwako, kama tumepatikana hapa kunako mitambo ya televisheni ya taifa, ni kwa sababu Umoja wa Ulaya uliweza kukamata hatua ya kusema tangu Januari 2025 hakuna kahawa ama kakao ambayo itaingia kwenye bara la Ulaya, kwa sababu wazungu wanasema ya kwamba kahawa na hiyo kakao ya kwetu inatoka ndani ya misitu ambayo tumeweza tukakata, na wengine wanasema ni kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Ndiyo maana nimeweza kualikwa na mwenzangu waziri wa upashaji habari ili nifike kwa kuelezea wananchi wote wakaaji wa Kongo na ulimwenguni ya kwamba sisi kama Kongo tunaheshimu mila za kuweza kuangalia vipi mazingira tunaweza kuyakinga, kwa sababu ni sisi tunayokuwa na misitu kubwa ulimwenguni. Tuna hektari karibu milioni 155 na tunaikinga sana. Pia tuna mashamba ambazo zinapaswa kulimwa. Sasa tunapaswa kutofautisha zile nafasi za misitu ambazo hazipaswi kuguswa na nafasi za mashamba. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya ni lazima waelewe ya kwamba kuna utofauti kati ya misitu na mashamba, kwa sababu wakiweza kutuadhibu kwa kazi tunayoifanya kwa kulima shamba zetu, itakuwa ni kukeuka haki ya binadamu. Na ndiyo maana nimeweza nikapita hapa kwa kuelezea wananchi wote ya kwamba huko mashariki mwa Kongo na sehemu zote watu wasiwe na shaka, kwa sababu tayari serikali imechukua mipango ya kuweza kukutana na wakuu viongozi wa Umoja wa Ulaya ili wawaelezee vile Kongo inavyokinga mazingira na haistahili kupigwa marufuku, kwa sababu kazi inayoifanya ni kazi ya kuweza kusaidia ukingo wa mazingira. Kwa hiyo watu wawe utulivu, na sisi kama government tukiwa na mkuu wa nchi Rais Felix Tshisekedi, tuna matumaini yetu yote kwa wale wakulima ambao ni zaidi ya 200,000 wanaolima kahawa na kakao ambao watapata fursa siku zijazo. Kwa hiyo mwaka huu unaokuja Januari 25 hakutakuwepo hiyo hatua ya kukataza kahawa na kakao kwenda Ulaya. Hiyo hatua wameirudisha mbali Disemba mwaka 2025. Asanteni sana.